Nyuma ilikuwa inafanyika hatua za mwanzo. Baadaye kwa sababu ya uamuzi wa kulifanya kwa muda mfupi, tukasema haliwezi kufanyika kwa muda mfupi kama halitakuwa operesheni. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaamua kutangaza operesheni ya anwani za makazi. Operesheni hii toka imetangazwa inakwenda vizuri. Sisi Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ndio wenye mfumo ambao unapokea taarifa za mambo yanavyokwenda. Wizara yetu na Wizara ya TAMISEMI ndio tuko site muda wote. Niseme kulingana na takwimu tulizonazo kwenye mfumo, zoezi limefikia zaidi ya asilimia 67. Na kwa mwendo tunaoenda nao, ni matumaini yangu kabla ya wakati uliopangwa zoezi litakuwa limekwisha. Hatua ya mwisho kabisa ya kusafisha taarifa halafu na kuukabidhi huu mfumo. Maelekezo tuliopewa na Mheshimiwa Rais, mfumo huu tunatakiwa tuukabidhi tarehe 22 mwezi wa 5 ukiwa umekamilika. Mwambie Rais kazi imeisha, hii hapa, wananchi waendelee kuutumia. Sasa hapa tulipofika tumefika asilimia 67. Asilimia 67 ni ya mambo gani? Kulikuwa na shughuli nyingi zinazohusisha zoezi zima, ikiwemo kutambua maeneo. Ndio ilikuwa zoezi la kwanza, kutambua maeneo, kupeana elimu juu ya jambo lenyewe, kuandaa maafisa na watendaji mbalimbali watakaofanya kazi hii, kuzikusanya taarifa, kutengeneza mfumo wenyewe utakaopokea zile taarifa na kuziingiza taarifa kwenye mfumo ili ziwe tayari kutumika. Lakini na zoezi la mwisho lilikuwa ni kuweka sasa mfumo wenyewe physical kwenye maeneo yetu mbalimbali. Kwa hiyo tathmini tuliyoifanya imezingatia haya matukio kadhaa: zoezi la kupeana elimu, zoezi la ku identify maeneo, zoezi la kukusanya taarifa, zoezi la kuziweka taarifa kwenye mfumo, zoezi la kuweka adresi zenyewe kwenye maeneo yetu. Haya ndio maeneo makubwa, yako mengine madogo madogo ndani yake, lakini kwa sehemu kubwa kazi hii imefanyika vizuri. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya mawaziri wengine ambao tunasimamia zoezi hili kuwashukuru sana wakuu wa mikoa. Sana. Mmefanya kazi nzuri sana nyinyi na sekretarieti zenu za mikoa, marasi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa watendaji kule chini. Wengi nimepita kuangalia, kazi imefanyika vizuri sana. Najua kidogo rasilimali kidogo, lakini mmebanana hivyo hivyo na mmekimbizana na kazi inafanyika vizuri sana. Ndio maana tumefika asilimia 67 kwa sababu kazi imefanywa vizuri na wakuu wa mikoa. Na mimi ninaamini Rais anajivunia kazi hiyo ambayo mmeifanya. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi ambao wameshiriki kwenye zoezi hili. Wengi wameshiriki huko chini, wengine wanajitolea wenyewe, wengine wanatuma taarifa mbalimbali, wanauliza maswali mbalimbali. Lakini wadau wetu, vyombo vya habari na watu wengine wametangaza sana hili jambo. Kuelekea kwenye hii ngwe ya kuelekea mwezi Mei, tutaongeza nguvu kwenye kulifanya zoezi lenyewe liimbwe sana. Sisi wizarani kwetu tunataka hata mtu akilala usingizini aimbe anwani za makazi, na uwezo huo sasa wa kufanya liingie kwenye akili za watu tunao. Kwa hiyo tutaingia kwa nguvu kubwa kushirikiana na wenzetu mikoani kuhakikisha jambo hili sasa linaingia, kwa sababu mfumo huu tukishautengeneza, kama hautatumika utakuwa hauna maana. Kwa hiyo nataka kila mtu akizaliwa leo aimbe anwani za makazi. Hilo tutaongeza nguvu na mtaona nguvu itaongezeka kwenye hamasa kupitia vyombo vya habari, kupitia watu mbalimbali, tuone namna ambavyo nguvu itakuwa kubwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, kama nilivyokutaarifu pia, tuna mpango wa kufanya ziara kubwa sana mikoani, kwa sababu sasa kazi imeshafanyika kwa sehemu kubwa. Kwa hata mtu akitembea mikoani anaweza kuiona kwa macho. Kwa hiyo tutafanya ziara pia ambayo itakuwa sehemu ya hamasa, lakini sehemu ya kukagua na kujiridhisha mambo yanavyokwenda.
Na ukiacha sisi viongozi wa kisiasa, lakini wako wataalamu ambao tayari wameshaanza kwenda na wataongeza kasi. Ni matumaini yangu kwamba hii asilimia 67 haitatulewesha, tuikamilishe kwa kishindo kabisa. Tunapokwenda kumkabidhi rais, tumkabidhi wakati tukiwa tumekamilisha jambo zima. Niwashukuru sana maafisa mbalimbali wa wizara zote ambao usiku na mchana hawalali. Wakati mwingine inatokea changamoto za seva hivi. Siku moja hapa niliambiwa mfumo unataka kusimama, nikamwambia msilale. Mpaka saa 8 usiku tunabanana kuhakikisha mambo yanakwenda. Kwa hiyo niwashukuru maafisa wa serikali, tunatambua hiyo kazi kubwa tunayoifanya. Lengo letu ni kwamba kazi hii ikamilike. Kwa hiyo nawashukuru wakuu wa mikoa, karibuni sana kwenye kikao chetu cha kufanya tathmini. Tathmini ya jumla inatia moyo, lakini tathmini hii itupe nguvu zaidi ya kusonga mbele na kuhakikisha tunalikamilisha zoezi hili. Amri ikishatolewa na rais, operesheni ikishatangazwa na rais, hakuna kushindwa. Vyovyote iwavyo, hakuna kushindwa. Tutabanana iwezekanavyo, ili mradi tunachotaka tarehe iliyotangazwa tukabidhi mfumo ukiwa umekamilika. Nawakaribisha kwenye kikao chetu. Sasa nikupe nafasi Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI useme maneno machache, tumalize hii ngwe ya kwanza, tuwaruhusu wenzetu wa media waondoke, halafu tufanye tathmini ya kina. Asante sana na karibuni sana.
Kwa hiyo hongereni sana wenzangu, mmefanya kazi nzuri, mmefanya teamwork nzuri. Kwa kweli ninajivunia kuwa sehemu ya nyinyi Ofisi ya Rais TAMISEMI, tunasema hatupoi. Kwa hiyo kwenye hili nawapongeza sana na nitumie nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mitaa Mheshimiwa Abdalla Chaulembo, makamu mwenyekiti Dennis Londo na kamati nzima kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupatia na kwa kutusaidia na kutuwezesha ili tuweze kupata idhini yao ya bajeti yetu kupita ngazi ya kamati ili iweze kuingia bungeni. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, umeshasema mengi na nikushukuru sana kwa namna ambavyo tunaendelea kushirikiana wizara zetu mbili katika kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais na deadline aliyoitoa ya 22 mwezi Mei ya kupitia timu hizi mbili za wizara mbili, timu ya ushindi, tuendelee kumhakikishia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba hatutashindwa kitu. Kwa hiyo niungane nawe katika kuwashukuru sana Mheshimiwa Wakuu wa mikoa, timu nzima toka wizara zote mbili, lakini wakuu wa mikoa wakisaidiwa upande wa wilaya, wakuu wa wilaya na timu nzima ya Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo imepelekea kufikia status ya asilimia 67. Na mimi niendelee kusisitiza asilimia hizi ni hatua nzuri, lakini bado tunayo kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, pamoja na majukumu mengine tulionayo, jambo hili ni kufa na kupona, kuhakikisha deadline ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa tunaitekeleza kwa wakati. Lakini sina shaka na nyinyi kwenye operation ya madarasa ya Mama Samia tulifanya kazi nzuri sana, nawapongeza na uzoefu huo tuendelee kuutumia kwenye operation hii na operation zozote ambazo Mheshimiwa Rais atazileta, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumhakikishie sisi tuko tayari. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, kama ulivyosema, moja ya majukumu tulionayo ni kuongeza hamasa, kutoa elimu kwa wananchi ili zoezi hili liweze kufanikiwa kwa asilimia zote. Kwa hiyo niendelee kuhakikishia kama mwenyekiti mwenza, tutaendelea kushirikiana ili kuhakikisha tunafika kwa mujibu wa matarajio na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, nishukuru kwa nafasi hii, niwashukuru sana.
Kwa taarifa za mikoa mbalimbali kama ambavyo wizara ilituelekeza, na niseme tu kwamba fedha zimetumwa mikoani, maeneo mengi fedha zimepokelewa kwenye maeneo ya halmashauri zetu, Ni maeneo machache tu ambako kuna technicalities za uhamishaji wa fedha, kwa maana kwamba tunajua fedha yetu sasa iko kwenye mfumo wa kimtandao, na kwa hiyo kuna mazoezi ambayo lazima ifanyike utanuaji wa vifungu ili waweze kuakomodeti matumizi ya fedha hizo. Lakini natumaini katika muda mfupi ujao karibu maeneo yote fedha zitakuwa zimepokelewa kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alielekeza. Kwa utaratibu wetu, ile ilikuwa ni amri na maelekezo ya utekelezaji. Kwa hiyo kama wakuu wa mikoa, zoezi lile halina mjadala, tunalipeleka kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na kufikia tarehe 1 ya mwezi wa 6, kwa jinsi Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, zoezi lile litakuwa limekamilika kwenye mikoa yote 26. Nasema hivi kwa niaba ya waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa sababu Mheshimiwa Rais kwa utaratibu wetu akishaelekeza hakuna mjadala mwingine, na utaratibu ni kutekeleza. Changamoto ziko kiasi, na changamoto kwenye zoezi kubwa na nyeti kama hili haziwezi kukosekana. Maeneo mengine ni mapana sana, ni makubwa, maeneo mengine idadi ya watu, makazi ni mengi zaidi, yamepishana, lakini bado ni maeneo yetu na Mheshimiwa Rais alishaelekeza, na waheshimiwa mawaziri mnatusaidia pamoja na wataalamu kuhakikisha zoezi hili linakamilika. Mimi kwa niaba ya wenzangu niseme tu kwamba zoezi hili litakamilika, na kwa sababu sasa wizara zinatusaidia kututumia timu za wataalamu, tunajua ufanisi utazidi kuwa mkubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa mawaziri, mimi niwashukuru sana kwa heshima ambayo mnatupa, nguvu ambayo mnatupa kutekeleza zoezi hili, na sisi tuwaahidi kwamba tuko pamoja na tutaendelea kutoa ushirikiano ili lengo hili la Mheshimiwa Rais la operation makazi ambalo ni mkakati wa kimaendeleo basi tuweze kulifikia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote 26. Asanteni sana.